Sharafuddin ibn al-Muqri al-Shafi'i ana maneno anasema, qalu raqasna kama al-uhbush qad raqasu bimasjid al-Mustafa qulna bila kadhibi al-hubsh ma raqasu lakinnahum la'ibu min alati al-harb bil alati wal yalabi وذلك اللعب مندوب تعلمه في الشرع للحرب تدريبا لكل غبي. الإمام ابن المقري رحمه الله تعالى anawajibu hawa wenye kucheza ngoma. Wanasema, wamesema sisi na sisi tucheza ngoma kama vile mahabeshi walivyocheza katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunawaambia bila kusema urongo, mahabasha hawakucheza ngoma. Alhubshu ma raqasu lakinnahum la'ibu min alati alharbi, wao wamechezea ala za vita, zana za vita, bil alati, kwa zile ala, kwa panga zao na mishale, waliyalabi na ngao, walikuwa wakicheza michezo hiyo ya kishujaa. Wadhalika al-la'ibu mandubun ta'allumuhu fi shar'i, na kucheza huko kumesuniwa kujifundisha kwake katika sheria, lilharbi, kwa ajili ya vita, tadriban likulli ghabi, kwa ajili ya kumfundisha kila mpumbavu. Al-Imam Ibn al-Muqri ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala anasema maneno hayo. Kwa hiyo kuna tofauti baina kuchezea udongo, kuchezea ngoma, kucheza michezo ya kishujaa. Kwenye michezo yenyewe akimbiza farasi ni mchezo, akatika viuno ngoma yapigwa, acheza huyu pia, achezea matope, mtoto acheza huyu. Tofautisha baina ya kucheza huku na huku. Achezea mdoli ndo acheza hivyo, umeelewa? Kwa hiyo kucheza kukuwa ina tofauti. Hawa hawakucheza ngoma, hawa walikuwa wanachezea alatul harb. Sasa kuna mmoja asema azafunu maana yake ni kucheza ngoma. Hakuna kuchezea kitu bwana. Mahabasha walikuwa wakicheza ngoma. Hadithi ya Anas imekuja ambayo imepokea Imam Ahmad, hadithi nambari 12649 na Abu Daud nambari 4923 kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema, lamma qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-Madina la'ibat al-habashatu liqudumihi bihrabihim farahan bidhalika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, mahabasha walicheza kwa ajili ya kufika Mtume sallallahu alaihi wasallam, walichezea mikuki yao kwa kumfurikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam an-Nawawi anamaliza maneno haya na utata huu katika sharhi yake Al-Minhaj, sharhi ya Muslim, anasema wahamalahu al-ulamau ala at-tawathub bisilahihim, wanawazuoni wameichukua hadithi hii juu ya wale masahaba wa Kihabasha kwa kuruka juu na silaha zao. Ndiyo maana waliochukuliwa hiyo walaibihim bihirabihim, na kuchezea mikuki yao. Hiyo ndio maana yake. Sitaki kubabaisha kwamba ilikuwa watu wacheza ngoma wakata viuno na kunyosha mabega na kurusha mikono. La,